Inalipa sana. Yaani kama unavyoona wewe mwenyewe unaona kwamba kuna waigizaji kibao na wanafika kwa level kubwa na nzuri kabisa. Kwa hiyo na mimi nikipambana, na mimi nitafikia kwa kitu fulani.
Ah, okay, sawa. Kwa hiyo toka umeanza sanaa una muda gani?
Especially kama ni mwaka, miaka 2.
Sawa.
Vipi leo nataka uingie nini?
Ndio.
Ah, karibu.
Napenda sana kuwa msanii.
Nakaribishwa hiyo, japokuwa kuna changamoto zile. Ah. Dada. Mimi nahisi niishie hapa.
Basi sawa, haina shida.
Kwa sababu unajua wifi yako kule anaweza akarudi afu sinikute nyumbani, itakuwa matatizo. Maana si unajua watu wafupi wana matatizo.
Ah, kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nitaishia hapa. Wewe nje si unajua?
Ndio naifahamu.
Basi haina shida.
Ah, basi sawa, ufike salama.
Ah, nawe pia.
Na nikifika nitakupigia simu.
Haina shida. Na nitampigia na mama. Maana nyinyi watoto wa kike mna matatizo nyinyi.
Sawa, usijali.
Ah, uende salama.
Haya.
Haya.
Samahani. Eti ule kwa sasa hivi.
Salama.
Ile kaka yetu ulikuwa naye pale ni nani yako?
Ah, hiyo ni kakaangu. Bibi, kwani kuna shida?
Ah, hamna. Kakako. Na nilijua labda mke wake.
Hapana. Ni kakaangu.
Wewe ndio ufanye uende kule na
Basi samahani. Basi sawa, usijali.
Mke wangu. Mke wangu. Okay, sawa, kwa sababu wewe umeamua kukaa na jambo lako moyoni haina shida. Nimekuachia pesa hapa ndani. Kama utaamua kupika sawa, ukiamua kwenda kununua chakula ni wewe. Maamuzi yako. Mimi natoka.
Ehe, bwana nimekuona. Mwambie mkeo. Mkeo ananitafuta maneno. Na hivi juzi nimesikia ananitafuta na nimeona mpaka nyumbani kwake sijamkuta. Sasa naomba umpelekee taarifa hizi. Mwambie anachokitafuta atakipata. Kafanya aliyofanya, ameona hajatosheka. Ameamua kunitafuta mimi. Sasa mimi namtafuta zaidi yake yeye.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua mimi mpaka sasa hivi siwaelewi. Wewe na yeye nyie mnagombania nini?
Wewe hujui tatizo. Unajui tatizo eh? Na wewe mkeo unakaa nyumbani kwa nini usimuulize? Akakwambia tatizo ni kitu gani? Mpaka uje uniulize mimi.
Lakini si nimekutana na wewe. Na wewe si ndio unagombana naye? Inapaswa nikuulize wewe pia. Kwa sababu yule hataki kunijibu.
Eh. Sasa basi, subiria hiyo siku tutakayokutana na mkeo sasa nitafuta mimi. Mimi namtafuta zaidi yake. Hiyo siku tutakayokutana hiyo, utajua mimi na yeye tunagombania kitu gani?
Wewe, mbona Angel.
Kutoka.
Wewe Angel.
Sikiliza nikwambie. Mimi nimekuita hapa kuna jambo nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
So Unanisikiliza. Hili jambo linaniumiza sana mimi na ndio maana nimekuita hapa nikwambie. Najua kama wewe unatoka na rafiki yangu. Unaniangalia nini? Hujui? Au wewe ili neno gani kwako?
Lakini hivi mbona ulie kitu ambacho tulishakizungumza mwanzo na tulishakimaliza?
Usinione mimi mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima ninajielewa. Najua kila kitu. Hivi unataka unaona mimi sijielewi? Eti unaniambia sijui mambo yetu sijui mlitongozana sijui nini. Wewe. Hem, kuwa serious. Yaani mtu unatoka naye afu mnaniambia, yaani mnanizuga mimi mtoto mnaniona au? Sasa ngoja nikwambie. Kwa mambo yao yote ulionifanyia nimeamua kulipiza.
Umelipiza?
Ndio manake.
Ehe, umelipizaje?
Nimeamua kutoka na mume wako. Nimeamua kutoka na rafiki yako.
Hivi mwanamke una akili timamu lakini? Hivi ujue ni mke wangu ujue. Alafu unachokiongea hivi kinatoka kwenye akili yako kweli?
Kwani hapo geni lipi? Wewe si ndio umeanzisha?
Kwa hiyo unaliona hii sio geni, si ndio? Kwa hiyo unaona yaani ndio roho yako imeshalizika kwa
Kumbuka wewe ndio ulioanzisha hili jambo. Mimi nimeamua kumaliza. Yaani ni ngoma draw.
Kosa langu, kosa langu sijalijua, kosa kukupenda wewe sitojutia. Kosa langu, kosa langu sijalijua, kosa kukupenda wewe sitojutia. Maumivu niache, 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 maumivu niache.
Oa wewe. Oa, toka humo ndani nakwambia. Oa, toka humo ndani. Oa, mume yupo kwanza humo ndani. Mwambie atoke humo ndani.
Ah, mwenzetu una shida gani?
Mtoe wa mume ndani.
Hayupo.
Hebu ngoja kwanza. Hivi nyewe wanawake mna akili gani lakini? Mbona mna akili fupi sana? Yaani leo ndo nimegundua kwamba nyinyi wanawake wote akili zenu moja.
Kivipi?
Kwa hiyo wewe mumeo anatoka na mke wangu umeshindwa kuniambia? Kwa hiyo unaona mimi nachekesha tena.
Yaani kumbe hicho. Wewe ndio ulikuwa hujui. Mimi najua muda tu. Na sikutaka kukuambia, nitaka kuambia mwenyewe au sikie huko afu uje ndo nikwambie. Kwa sababu mimi ningekwambia ungeona kama kwa sababu mimi nakutaka ndio maana namtilia nini? Fiti na mkeo. Nilikuwa najua ukweli wazi kwamba mkeo anatoka na mume wangu. Na ndio maana hata ule ugomvi wote ule. Mkeo siku zile tunakutana pale njia pale nyinyi mnatokea kule mpaka tunagombana sisi tunapiga mkaja mkatugombolezea. Ugomvi mkubwa ulikuwa ndio huo. Na mimi nilikuwa nangojea kwambie afu ndo na mimi nithibitishe. Kwa sababu ningekwambia mimi kama mimi ungeniona mimi muongo. Maana kama unakumbuka maneno yako kuna siku nishawahi kukuambia baadhi ya vitu. Ukasemaje? Wewe mke wangu namwamini, mke wangu nampenda, sijui ndoa yetu si nini, sijui ndio maana mimi hicho ndio chanzo mimi cha kutokuambia wewe.
Lakini ungeniambia tu.
Wanasema sijui maana usimwambie maana.
Nakuona hilo yako umesuzika, si ndio? Haina shida, ila sikiliza. Mwambie mumeo atakaporudi.
Kwa hiyo utamfanya nini? Hi? Wewe unaumwa vile na una bahati hujamkuta. Angekuvunja nayo miguu yenyewe. Ndio mwenyewe hajatulia kwa uje kusingizia wenzio.
Kwa nende kwa mwanangu Tembo.
Ila haya, angalia mwenyewe unapoona wepesi.
Au kwa Kizae. Wewe naye una hata ushauri. Ah, bora mwanangu Jeba yule. Yule anaweza akawa na ushauri kidogo, lakini unanishauri niende kwa Zungu. Dakika mbili tu haya mwizi umeiba, mambo staki.
Sasa Jeba atakushauri nini? Jeba mdogo toka kulala.
Ah we, Jeba mfupi tu ana mawazo mazuri we.
Ah, unaongea kitu gani?
Ngoja afike sasa huyo hapo.
Sikiliza sasa point yake atakupa.
Eti nenda kwa Zungu. Zungu.
Yaani mchakato ndo huo.
Ah, sio kweli. Mwanangu Tembo.
Siku moja wewe, siku moja mimi.
Mwanangu wewe kwanza unajiona, wewe unajiona nani kwanza? Wewe unajiona nani kwanza? Ah, nakuuliza wewe unajiona nani mwanangu?
Kosa langu, kosa langu sijalijua,